Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali akaniuliza kwamba ili niweze kufanikiwa nikafanye biashara, maana watu wengi wanaonekana waliofanikiwa wamefika level zile kubwa, wamekuwa mabilioni, wamefanya biashara, au niende nikaajiriwe.
Vyote viwili sio vibaya, lakini vyote viwili vina namna yake.
Mm.
Sawa.
Mm, mm,
Tuseme ajira sio mbaya, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa lazima upate sehemu ya kuanzia.
mm, mm,
Kwa hiyo ajira, ukiniuliza mimi binafsi, ndio umeniuliza mimi binafsi, kwa hiyo ni mtazamo wangu binafsi kwamba ni sehemu nzuri ya kuanzia.
mm, mm, mm. Kuanzia.
Yaani ni sehemu nzuri ya kuanzia, kwa sababu tuseme ndio upo katika stream hii ya kawaida ambayo ndio umetoka nyumbani, umepita shule, umemaliza chuo labda, na unaingia mtaani. Unless umetoka kwenye familia ambayo ina wajasiriamali, ni familia ya kijasiriamali, then huwezi kuanza kwenda kwenye ajira.
Mm,
Kuna watu wanatoka huko tayari, yani tayari kuna channel za biashara nyingi. Yani yupo hapa shuleni anajaribu kumaster vitu fulani, akimaliza tu, lakini wakitoka kila siku jioni yupo kwenye biashara ya mzee.
mm,
Kwa hata akimaliza shule, yeye pale ndio spot yake.
mm,
Kwa hiyo baada ya miezi kadhaa nini, anaanza kaanza kufungua venture yake nyingine pembeni, lakini anakuwa sasa, you see, hawa ni watu wawili tofauti.
mm,
Kwa hiyo to me ajira ni nzuri kuanzia, lakini ukiingia uwe na malengo thabiti sana kwamba nini nahitaji kuachieve. Tunarudi kule kule kwenye mwanzo nilipozungumza kwamba ukiwa umeshajifahamu, umeshajielewa vizuri, unajua nini unataka.
mm. Nini nataka?
Kwa hiyo utajua kwamba okay, labda for this salary labda nifanye kazi labda kwa miaka 5 au miaka 10.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujifunze vitu vingine pia. Ndio tukirudi kule kule tena kwenye vitabu, vitabu utajikuta vishakufundisha vitu vingi sana, labda mambo ya nini, labda nidhamu ya fedha.
Fundisha.
Ukishapata nidhamu ya fedha, unaweza ukajua kabisa kwamba kuna mambo ya kusave humo ndani, kuna na baada ya savings, na utajua kwamba pesa unayosave sio pesa kwa ajili ya kutumia kesho, kwa sababu hujapata pesa ni pesa ya kununua chakula, no.
Mm.
Savings is for investment, sawa. Kwa hiyo una maana utaweza, hayo ni malengo sasa. Kwa hiyo nitaweza kufanya kazi kwa muda fulani, baada ya muda fulani nitaenda kufanya kitu fulani. Lakini the surest way of success is business.
Business.
Yani kwa sababu biashara haidanganyi, sawa.
Mm.
Mjasiriamali anafanya biashara, anaweza akafika siku, kuna mwezi anaweza akakosa hela, it's okay.
Mm. Mm.
Lakini kwa mfanyakazi it's flat, hawezi kukosa hela, mshahara wake upo.
Mshahara wake upo.
Na kama mshahara wake ni 500,000, ina maana hiyo 500,000 inaweza kutembea mwaka mzima, Januari to December ni hiyo hiyo. Itategemea mwaka unaofuata kama wataongezewa. Kuna makampuni mengine au taasisi hakuna raise, anaenda miaka hata mitatu with flat rate salary, sawa.
Mm.
Lakini biashara ikoje? Biashara unaweza ukapiga dili moja leo ukaingiza 500,000, ukapiga dili ukaingiza 200,000, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa usiingize kitu.
Usiingize hata kitu.
Lakini baada ya muda ukapiga ukaingiza milioni 2, siku na siku utapata milioni 10, milioni ngapi? So that's how business is. Kwa hiyo utaona kati ya watu wawili kuna nafasi moja inakupa yani njia nyingi zaidi za uhuru ambao tunautafuta. Sawa. Kwa nini biashara ni njia rahisi zaidi ya kufanikiwa? Inakupa uhuru wa mambo mengi sana. Kwa sababu kwenye ajira sehemu kubwa ni kama unauza muda wako. Yaani yule tajiri, yule aliyekuajiri ni kwamba yeye ananunua muda wako, ananunua labda masaa yako 8 kila siku.
Anunua muda wako.
So for these 8 hours unatakiwa ukae hapa na ufanye chochote. Nafikiri kwenye makampuni mengi ya uruhusiwi, of course uko busy kufanya pale, vigumu sana kuwa na kiside hustle. Unless uwe mjanja sawa, kuna namna za kufanya, sawa. Na ndio maana kuna vitabu vipo vinaelezea labda biashara ndani ya ajira, kwamba uweza vipi kuanzisha labda side hustle ukiwa pia katika sasa hizo ni vitu ambavyo unatakiwa ujifunze step kwa step, afu unaweza ukaanza kufanya.
Katika ajira.
So back to your question.
Ndio katika zile tabia ambazo tunasema kwamba mtu ili aendane nazo katika mafanikio lazima awe nazo, ikiwepo hizo kusoma na kujifunza.
Ni muhimu sana. Sisi ni viumbe wa kujifunza.
Mm.
Yani back from the day we were born, sisi ni viumbe wa kujifunza. Ukianza kujiuliza tu ili utaanza kuona it's true. Unazaliwa haujui chochote. Unaanza kuwa polepole, utafundishwa, utajifunza kutembea kutokana na unaowaona.
Yeah.
Trust me, mtoto akizaliwa akuta watu wanatembea kinyume nyume hivi. Yani wakawa wanafanya kwa paka yule mtoto akuwa ataanza naye kutembea hivyo hivyo.
Anatembea kinyume nyume.
Atakuwa that's the way to go, kwamba anaanza kutembea. Lakini kwa sababu tunawaiga wale ambao wapo, sawa. Na hii inajibu swali kwa nini tukizaliwa tunaongea Kiswahili vizuri, kwa sababu wanaotuzunguka wanaongea Kiswahili vizuri. Mtoto hata akizaliwa hapa sasa hivi ukampeleka UK akakaa, atazaliwa atakuwa anaongea Kiingereza, sawa, kwa sababu ya wale waliomzunguka.
Kiingereza, yeah.
Kwa maana hiyo sisi ni viumbe wa kijamii, ni viumbe wa kujifunza.
Mm.
Ukikua kuwa utafundishwa kuongea, utafundishwa kuandika, kila kitu utafundishwa. Nani aliyekudanganya huwezi kufundishwa kufanikiwa? Nani alikudanganya kwenye mafanikio utafanya mwenyewe? Nani alikudanganya kwamba kuna baadhi ya vitu ili kufanikiwa utaenda mwenyewe? Most people unakuta wanaandika kwenye labda Instagram pale juu, My life, my rules. Nobody tells me nothing. Hamna mtu ataniambia kitu chochote kwa sababu my life, my rules.
One man army.
Sasa okay, no, sisi ni viumbe wa kujifunza.
Yeah.
Na hata kwanza ukisema hii inaweza kuingiza sehemu mbaya sana, kwa sababu ukisema my life, my rules, vipi aliyekuumba? Labda kama umejiumba mwenyewe.
Umejiba mwenyewe.
Aliyekuumba alikuumba kwa malengo maalumu na yapo anayokutarajia uyafanye. Kwa hiyo usipoyafanya hayo, ina maana nao utakuwa unaenda njia nyingine katika njia mbili ambayo moja ni ya kwake, nyingine sijui inakuelekeza wapi.
Labda hapo kwenye nani wa kuambatana naye katika mafanikio, umesema huwezi kuwa mwenyewe kuyaendea mafanikio yako.
Yeah.
Nani ni mtu sahihi ama watu gani sahihi wa kuambatana nao ili kuweza kuyafikia mafanikio yetu?
Ni watu ambao mnaweza kuwa mnazungumza lugha moja kuelekea lengo. Yaani lazima ujitahidi kutengeneza watu au marafiki au kuwa karibu na watu ambao yani mnazungumza lugha moja, watu ambao yani kwamba kwanza sio wenye kukukatisha tamaa, kwa sababu sisi kwenye jamii zetu bwana, kuna watu wengi sana unaanzisha kitu hivi pap bwana.
Dream breakers. Tunaye mtazamaji kwenye laini ya simu. Pokea mtazamaji.
Ah, okay, all right.
Mtazamaji kwenye laini ya simu.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Ibrahim, niko Dar es Salaam.
Ibrahim kutokea Dar es Salaam. Karibu sana Ibrahim.
Asante sana. Kwanza nimefurahi kwa mada ambayo mmeitoa
Naam.
na pia nampongeza kwa kile ambacho Ezden hapo anakizungumza. Ezden amekuwa akifuatiliwa na vijana wengi, hususan sisi hapa ambao tupo katika rika ambayo tumechipukia, tunamuona Ezden anazungumza.
Sawa sawa.
Tumefuatilia kwenye mamedia, tumefuatilia katika social media kama hivi. Mimi swali langu moja tu kwa brother Ezden hapo.
Ndio.
Nataka nimuulize, amezungumza pointi moja nzuri kwamba vijana ni heri wakajiajiri kuliko kuajiriwa, lakini ukiangalia sisi vijana wengi tukitoka mavyuoni tunakuwa hatuna ile mitaji ya kuanzisha biashara ili mradi tuweze kufanikiwa. Na pia aligusia kwamba kwa wale ambao wametoka katika familia za kujiajiri, je, sisi ambayo hatuko katika familia ambazo za wajasiriamali, anatushauri nini labda tufanye ili tuingie moja kwa moja katika kujiajiri na kuacha mambo ya kuajiriwa kama alivyoshauri hapo?
Sawa sawa. Sawa, shukrani sana ndugu yangu Ibrahim, naamini swali lako limesikika vizuri na alijibu sasa hivi ili tusimweke.
Sawa sawa, na swali zuri, swali zuri sana, na amesema kwamba nimesema ni bora kujiajiri kuliko kuajiriwa.
Tujaribu, yeah.
Kwanza sikuiweka hivyo, nilisema vyote vinafaa isipokuwa vina mazingira yake, na mazingira yale ninayozungumza kwenye kujiajiri ndio yanajibu swali lake, kwamba mimi nimetoka kwenye familia ambayo sio ya kijasiriamali, sio matajiri, hakuna hata 100,000 kaanze mtaji wa kuanzisha biashara hakuna.
Vyote vinafaa.
Yani umemaliza shule umefeli, hakuna shule, na ndio hapo hapo tufanye nini?
Sawa sawa.
Then ajira ni jibu, lakini kwa muda fulani uwe na lengo sasa kwamba nataka kufanya biashara fulani. Ajira ni jibu
Tukae kwenye ajira lakini kwa malengo.
kwa malengo, yes.
Okay.
Sasa kuna ubaya fulani wanadamu hii tunayo sana, yani ni wepesi kusahau.
Yeah.
Tukishakaa once mambo yakaanza kwenda vizuri, tuna settle. Now we settle for less.
Narizika.
Now hiyo unajikuta ikishaenda miaka 10, 15 unajikuta you are there to the end.
Nasikia mshahara huo unadanganya.
Mshahara unadanganya kwa sababu unaweza hata ukakopa nini, unaona kwamba mwisho wa mwezi sinalipa.
Nalipa.
Ni rahisi kuchukua tena deni lingine kwa sababu bwana mwisho wa mwezi sinalipa. Lakini unajisahau kwamba pesa ikishakuja haifiki hata tena tarehe 10. Mwisho wake unajikuta hata ile pesa ya kusave huna, au ya kuweka sasa kwa ajili labda ya future investments na vitu kama hivyo, sawa. Kwa hiyo nafikiri hii ni area muhimu sana ya kuanza kuangalia nini kifanyike. Lakini mimi kuna kasehemu pia natamani kama serikali, yani kuna watu wangekuwa wanatazama sasa hivi, au kama wapo watu wa serikali ambao ni watu yani watu wa decision makers, ehe.
Watu wa sera, kutengeneza sera na nini?
Yani kuna kitu I want to challenge the system kidogo, sawa. Kuna masomo yalikuwa kama study za kazi.
Stadi za kazi.
Hivi kitu sijui kama bado ipo siku hizi, yani sisikii sana kwenye, lakini huko juu imeondoka, hamna tena, si ndio?
Huko shule za msingi nadhani zitakuwepo, shule za serikali. Huko juu haipo, huko juu haipo.
Zamani zamani mama yangu mimi aliwahi kunisimulia, mama yangu mimi ni mstaafu, aliwahi kunisimulia wakati fulani akaniambia wao kwa mfano shule yao aliposoma walikuwa wakilima, walikuwa shule ikitengeneza matofali, yani shule inafanya projects kadhaa, shule inatengeneza mboga inauzwa pale kijijini, mboga hizo ndo zinaliwa shuleni, yani ni nyingi, kwa shamba ni kubwa, you see. Shule ilikuwa inachoma mkaa, shule sijui inafanya nini, wanaofanya ni wanafunzi. Yaani hizo ni project za nje ya darasa, watu wanafanya kawaida, ndio maana kuna shamba dress. Wanafanya hiyo, wanaenda kufanya hizo mambo. Hii maana yake nini? This was so good if you ask me.
Ina maana ilikuwa inamwandaa tayari mtu kuwa mjasiriamali really mwenyewe, yani a true entrepreneur kutoka shuleni, sawa? Trust me, wale watu wa wakati ule ina maana walikuwa wakimaliza chuo, sidhani kama mtu alikuwa anakuja kukaa tu anakuwa ana flip channels kwenye TV akisubiri kusikizia mchongo wa kazi.
Mchongo wa kazi.
No, sikiza, wewe juzi ulikuwa shule, wewe ulikuwa unashiriki katika kufyatua matofali. Ina maana ni project ambayo unaijua like the back of your hand. Ina maana kwamba hata ukimaliza tu shule, yaani jana leo tumemaliza mtihani, sijui tunasubiri graduation. Ina maana tayari hiyo project unaweza kuianza nyuma ya nyumba yako tu hapo, sawa?
Unaweza kaifanya.
Ehe. Lakini sasa kuna tatizo moja. Wasomi, mtu kamaliza nani? Ah, mimi nikafyatua matofali. Mimi nikauze mkaa. Ah, mwanangu. Yaani mimi sijui nikauze gengeni. Lakini njoo leo, nenda soko kuu pale. Kuna watu pale mezani ana degree. Kuna mtu yupo ana masters anauza sokoni. Kwa nini? Kwa sababu imeshafika sehemu, yani wanasema hivi, njaa itakutoa kwenye box lako uende ukatafute, unajua. Utakaa utazugazuga, zikishakatika zile za wanazo kusaidia, utaanza kuona sasa, sasa mwanangu da, nifanye hata biashara yoyote. Sasa muda ulikuwepo mapema sana. Kwa nini tangu ulipomaliza shule ulikuwa umekaa tu? So to me nilikuwa najaribu kusisitiza kwamba hata katika kuangalia mitaala, yani kwa mfano study za kazi, ila huku juu zingekuwa tu zinaboreshwa, tunaingia kwenye vitu vikubwa zaidi. Kwamba watu wanatengeneza vitu vingi zaidi, afu na masomo yanaendelea.
Anaendelea
Kama ni ufundi, ufundi zaidi unafanyika na masomo yanaendelea. Kwa hiyo inafanya wale watu wengi wakitoka pale wanaenda kujiajiri moja kwa moja. So trust me, wengi hawa wanamaliza shule wakifeli labda. Anakaa tu mtaani, anakaa mtaani, anajaribu kutafuta kazi, anakosa kazi, anakaa tu mtaani. Siku eti mtu kakaa mtaani, baada ya miaka 3 ndo anakuja kufungua duka.
miaka 3 anashtuka.
Ndo anakuja kufungua duka sasa leo. Yaani hapo sasa kwanza he or she is frustrated. Yaani amevurugwa kwanza na maisha. Hii biashara inataka akili iliyotulia sana ili kwenda vizuri. Once ukiwa unafanya biashara kwa pressure, kwa kuvurugwa, kwa nini nini, na hutaki kujifunza, labda katika muda wote umepoteza ulikuwa usomi vitabu, unaona tu nimekaa muda kusoma vitabu, kwa maana ingekusaidia hata how to handle your customers, jinsi ya kuongea na wateja wako, lugha nzuri ya kufanya hivyo, sawa. Kwa hiyo yani mfano mwingine, mtu kasoma labda kwa miaka 16, amekaa miaka 2 nyumbani, mitatu hamna kazi, anaamua okay, ngoja akasomeka ufundi fulani labda pale VETA, anaenda kusoma labda cherehani. Baada ya hapo ananunua cherehani, anaanza kushona nguo.
Anaanza kushona
Then hii ajira aliyo ambayo kasoma miezi 9 au miezi 6 ndio inakuwa ajira ya maisha yake.
ndio maisha yake.
Vipi kuhusu miaka 16 iliyopita?
Miaka 16 alosoma
Vipi kuhusu miaka 16?
anakuwa amepoteza yote bure,
Okay, je, kama kitu kingefanyika katika hiyo miaka 16, ina maana kuna kitu kingekuwa kinafanyika.
na saizi pengine angekuwa mbali.
Kama fundi asingekuwa huyu fundi wa kuchezesha viduku hapo sasa anashona shona sijui kanini, kasketi ka shule, unaenda angekuwa bonge la designer yani, kwa sababu ingekuwa hiyo ikushakuwa introduced muda mrefu, kwamba yani angekuwa yani yeye angekuwa ni designer na designer akaajiri mafundi wengine wanashona. Kifupi, hali halisi inatakiwa kuwa hivi: unapotoka chuoni unatakiwa wewe ndio uje ulete ajira mtaani.
Tengeneze ajira kwa wengine ambao hawana ajira.
Yaani watu wako mtaani tayari wako, yani wako frustrated, watu wako stranded, sawa? Wewe unatoka chuo, yani wewe unatarajiwa ukifika mtaani watu wanajua wewe ni wewe umesoma unaleta vitu. Come think of some ways how we can make money for the society. How watu waanze kufanya. Sasa wewe tu unafika mtaani unaanza kuomba na wewe ajira.